Kinaitwa kutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utii ni nini? Utii inamaanisha obey immediately au kutii kwa haraka au completely, obey completely au unatii kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Au obey joyfully, na unatii sio tu kwa kutii, unatii kwa furaha and continually, na kuendelea kutii. Unatii haraka, unatii kabisa, unatii kwa furaha na unaendelea kutii kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu atatembea na wewe, kama Mungu atakutumia, kama Mungu atakufikisha katika viwango vya juu vya kiroho na kimwili, atakachoangalia sana ni utii wako. Shida tulio nayo katika kanisa la leo, watu ni wasikiaji na sio watii wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utii ninaozungumzia hapa ni utii wa matendo. Umesikia neno la Mungu linasema nitolee fungu la kumi, unakuja kutoa kwa utii na furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili Mungu aweze kukupandisha katika hatua moja kwenda nyingine, lazima utii. Faida moja ya kutii ni nini? Unapomtii Mungu, uaminifu wa Mungu hautaisha katika maisha yako. Uaminifu wa Mungu hautaisha. Mtu mwenye Biblia ya Kiswahili ashike microphone. Uaminifu wa Mungu hautaisha katika maisha yako. Nataka tusome Kumbukumbu ya Torati sura ya 7 na mstari wa 9. Kumbukumbu ya Torati sura ya 7 na mstari wa 9. Kumbukumbu ya Torati sura ya 7 na mstari wa 9. Biblia inasema hivi, nimefika. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake la rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi na vizazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake la rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi na vizazi elfu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo faida moja ya kumtii Mungu ni kwamba uaminifu wa Mungu utatembea na wewe na vizazi vyako daima. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea katika kumtii Mungu, ina maandiko yanasema uaminifu wake utatembea na wewe juu ya maisha yako na vizazi vyako vyote. Kwa hivyo unapoishi maisha ya kutomtii Mungu na kutotii neno la Mungu, unaathiri sio wewe mwenyewe, lakini na vizazi vyako. Tunaelewana kanisa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unapomtii Mungu kutenda neno la Mungu linavyosema, sio kwa faida yako, ni faida ya watoto wako, wajukuu wako na wazazi wako na kizazi chako mpaka cha elfu. Lakini usipomtii Mungu unaharibu kizazi chako wewe mwenyewe, watoto wako, wajukuu wako na kizazi na kizazi na kizazi. Faida ya pili ya kumtii Mungu. Kumtii Mungu kunafungua milango ya mafanikio na raha katika maisha yetu. Faida ya pili ya kumtii Mungu. Kumtii Mungu kunafungua milango ya mafanikio na raha katika maisha yetu. Kitabu cha Ayubu sura ya 36 na mstari wa 11. Watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha, kama wakisikia na kumtumikia Na miaka yao katika furaha. Kuna Biblia ingine inasema na miaka yao katika raha na starehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wakisikia na kumtumikia, kuna vitu viwili Mungu anaweka pale: kusikia na kumtumikia Mungu. Kusikia na kumtumikia Mungu. Watapisha siku zao katika mafanikio. Mungu anataka kila siku uishi kuwa unafanikiwa. Kila siku yako iwe ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema na miaka yao katika furaha. Kwa hivyo siku zako zinakuwa za mafanikio kila siku. Ukiondoka kukicha kama leo, Mungu anakufanikisha. Lakini miaka inapoenda inakuwa ni miaka ya furaha na raha. Ni nani hapendi mafanikio? Inua mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka mafanikio, hayaji tu kwa kupakwa mafuta au kwa kutoa 100,000 ili uombewe. Hapana, inakuja kwa kutii Mungu na kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafanikio hayaji kwa kutabiriwa, yanakuja kwa kumtii Mungu na kutenda mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema ukimtumikia na kumsikia, siku zako zote zitakuwa za mafanikio. Lakini jambo ya pili, miaka yako yote itakuwa miaka ya raha na starehe. Kuna watu wanakaa miaka mingi ya shida, miaka mingi lakini ya shida. Heri ukafa mapema kuliko kuishi miaka mingi ya shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hicho kinaletwa na kumtii Mungu, kutii sauti ya Mungu. Tunatiije sauti ya Mungu? Unaposema soma neno lake, ukatenda kulingana na mapenzi yake. Ninampenda mtoto mmoja pale Ngaramtoni, nilimuita nikamwambia, enda ukanichukulie kitu fulani. Akaniambia, baba amesema tusichukue hiyo kitu. Nikamwambia na mimi ni baba Jadidi, enda uchukue. Akaniambia wewe sio baba yangu, baba yangu ameniambia nisichukue hii. Hapo hapo Roho Mtakatifu akaniambia ufalme wa Mungu ni wa kama hao watoto, kwa sababu ameambiwa na baba afanye. Mimi ni baba yenu, lakini ninapowaagiza mfanye mnachosema. Inabidi ufike level useme mimi sitafanya uzinzi, sio kwa sababu nyingine, baba amesema nisifanye. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siwezi kuchukua kitu cha mtu, siwezi kuchukua rushwa, sio kwa sababu sina shida ya hela, kwa sababu baba anasema nisichukue rushwa. Bwana Yesu asifiwe. Sio kutoa sadaka, sio kuja kanisani. Utiifu na hofu ya Mungu, hamna tena kanisa la leo.
Amen. Amina.
Unaweza ukaenda ukafanyiwa kitu kibaya. Unapoenda unaambiwa fulani ndio amenifanyia. Fulani tunasali pamoja, tunakaa pamoja, anatoa sadaka na fungu la kumi, huyo. Kinachokosekana kanisani la leo ni hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ndio ilimfanya Yusufu katika Misri akamwambia mke wa Potifari, siwezi kufanya upuuzi huu, sio kwa sababu namuogopa askofu, sio kwa sababu namuogopa mchungaji, sio kwa sababu namuogopa shemasi, sio kwa sababu naogopa wazee wa kanisa, kwa sababu namuogopa Mungu, sitafanya hiki. Tunapotoa sadaka na fungu la kumi, hatutoi ili wachungaji washike. Tunasoma, tunatoa kwa sababu Malaki 3 inasema leteni fungu la kumi na sadaka ghalani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama una attitude kwamba unatoa ili watu wale, usitoe maana hutabarikiwa. Kana. Kana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninatoa na ninasaidia watu wengi, sio kwa sababu baba ameshaniambia. Na katika maisha yako nionyeshe mtoaji ambaye ni maskini, uniletee. Maana Biblia inasema anayetoa anabarikiwa kuliko anayepokea. Kwa hivyo unapotoa hivi tu, Mungu anaachilia baraka za kutoa.
Ya leo tuna washirika wa walokole waliookoka wachawi, wachawi wa kiroho. Nimekuwa kanisa moja, wanamlipa mchungaji 30,000 kwa mwezi, ana watoto, ana maisha ya kuishi, anahitaji kuvaa, anahitaji kusomesha, wanamlipa 30,000, sio za Kenya, Tanzania. Kwa hivyo attitude yao ni negative, kwamba nikitoa mchungaji ndiye atakula, nikitoa, huo ni uchawi wa kiroho. Nilipoingia pale nilikuwa katika ile kamati ya wazee, maana nilikuwa mwinjilisti wa kanisa, nikawaambia kuanzia leo fungu langu la 10 sitawapa, nitakuwa nampa mchungaji. Lakini tulipokuwa tunatembelea, tunapata haraka, tunaenda na gari ya mchungaji, tunarudi, tunaenda. Niliweza kutembelea washirika kadhaa kwa sababu ya wale mliotoa gari ya wachungaji, na nyinyi mtaanza kufunguliwa milango ya magari. Wewe ambaye haukutoa itafungwa mpaka ukomae, utakuwa unaziona kwa rafiki zako. Na watu hawawezi kuja kuosha kanisa kwa sababu kuna wale walioajiliwa waoshe kanisa. Unaoshea kanisa mchungaji au ni Mungu? Sikiliza vizuri, unaoshea kanisa mchungaji au ni Mungu? Kuna dada yangu mmoja pale Nairobi ameolewa sasa na MP wa Kenya. Alikuwa anafanya kazi gani katika kanisa letu? Kuosha vyoo vya chuo vya kanisa. Hakuwa anaosha madhabahuni aonekane. Kila siku alikuwa anaenda chooni kuosha. Washirika wanaenda pale wanakuta vyoo ni visafi, kila kitu. Mbunge akaja kanisani kwetu. Alipokuwa pale, Mungu akamwambia mke wako ndio yule. Mungu akamtoa nyuma, sasa hivi ni mke wa mheshimiwa kutoka chooni. Kutoka chooni. Bwana Yesu asifiwe. Wengine waliona anajidhalilisha, Mungu akamwinua kutoka chooni. Anapokuja tunampigia saluti, ni mke wa mheshimiwa wakati alikuwa anaosha choo. Anza kumtumikia Mungu na sio wanadamu, na italipa katika maisha yako. Namba tatu, wanaomtii Mungu wanakuwa tunu mbele zake. Special treasures. Wanaomtii Mungu wanakuwa ni tunu, wanakuwa kama tunu mbele zake. Kutoka 19, Kutoka 19 mstari wa 5. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Sikiliza. Sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu. Sema tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Ya Kiingereza inasema you will be a special treasure to me. Ukimtii Mungu unakuwa tunu, utakuwa kitu cha thamani mbele za Mungu. Uthamani wako mbele za Mungu unaletwa na utii. Biblia inasema utakuwa tunu mbele zangu, utakuwa wa thamani sana mbele zangu. Kwa hivyo ili uwe mtoto wa thamani mbele za Mungu, hata nyinyi kina baba na kina mama, mtoto anayekutii unampenda sana, kweli si kweli? Kama nyinyi mna hiyo nguvu ya kupenda mtoto kwa sababu ya utii, mpendeni Mungu wetu. Biblia inasema ukitii sauti ya Mungu kweli kweli, utakuwa tunu mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kinachokufanya kuwa mtu special mbele za Mungu ni kumtii Mungu. Faida ya nne, obedience to God brings sure protection. Kumtii Mungu kunaleta ulinzi wa kweli. Namba 4, kumtii Mungu kunaleta ulinzi wa kweli. Kutoka 23, Kutoka Na mstari wa 22. Kutoka 23 na mstari wa 22. Kutoka 23 na mstari wa 22 inasema hivi: lakini ukisikia sauti yake kweli kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Na mwingine kwa kichwa kichwa akaleta shida tu, maana alikuwa masana. Unajua watu ambao wanashika mambo ya hela wana kichwa ngumu sana, wana kichwa ngumu hawaelewi. Akaniambia, mchungaji, na Yesu wako sitakulipa mshahara mwezi huu. Kamwambia, kwa kwangu ninayotolea fungu la kumi hauna bahati. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda nikaambia Mungu, leta sababu, sitaki kuona huyu basaa hapa tena, sitaki kumuona tena. Na nikaambia Mungu, naomba sababu zitoke mbinguni. Najua kuomba sababu za kumfukuza. Mimi sijui TCU walitoka wapi. Hiyo siku wakashuka pale chuoni wakasema tunataka barua zote za watu na wafanyikazi na CV zao. Yule basaa akakubwa hiyo siku, yeye ana certificate huko anaongoza chuo cha watu wana masters. Kumbe chuo akaitwa akaambiwa tumewapa siku mbili, huyu aondoke au tufunge chuo. Ilibidi aondoke. Akaanza kwa mkuu anamlilia, anamwambia sasa baba, si unitetee kwa TCU. Mkuu wa chuo akamwambia hii imenizidi nguvu, kwa hivyo itabidi uondoke. Ndio hivyo aliondoka mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikumwombea shida yako, usiwaombee watu. Bwana Yesu asifiwe. Washikishe adabu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nimekutana na yeye akila karanga sokoni, akaniambia mchungaji, hujambo? Nikamwambia kunywa soda hapo na karanga zako. Bwana Yesu asifiwe. Hana chochote, ameshika adabu. Unajua shida yako, haujielewi wewe ni nani. Ukijielewa wewe ni nani, hautasumbuana na watu tena katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Sitasahau mchawi mmoja akakuja nikihubiri pale kijijini, akasema wewe ni kamtoto kadogo sana, nimekupa siku 7 ufe. Nikamwambia mimi sikuwa na shida na wewe, lakini kwa sababu umetangazia hadhara hii kwamba nitakufa baada ya siku 7, na mimi nakupa siku 7. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya siku 7 tulizika mganga mchawi. Ukienda kijijini kwetu ukisema Titus, unaambiwa yule Titus aliyeua mchawi. Sasa wanajua hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sikutishii na kuambia najifahamu mimi ni nani mbele zangu. Biblia inasema wanaomfahamu Mungu wao. Shida yetu hatujui Mungu wetu. Biblia inasema nitakuwa mtesi wanaokutesa, nitakuwa adui ya maadui zako. Hauhitaji kuomba sana, hauhitaji kufunga sana ili maadui wapigwe. Anza kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba la mwisho, namba 5. Ukimtii Mungu utakula mema ya nchi. Ukimtii Mungu utakula mema ya nchi. Isaya sura ya 1 mstari wa 9 inasema hivi, Isaya sura ya 1 na mstari wa 19. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kama mtakubali na kutii mtakula mema ya nchi. Napenda ya Kiingereza inasema, if you are willing and obedient, you will not only eat the good of the land, the best of the land. God wants to settle you to the best, not for the good. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua what is the best for you. Our God does not give us good. He always gives us the best. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maandiko yanasema kama mkikubali na kutii mtakula the best. Mungu anajua mahali raha Inafungwa katika utii. Simama na miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kumtii Mungu. Nataka niombe na mtu ambaye anasema nataka kumtii Mungu. Nataka kuomba na mtu anayesema nimesikia faida za kumtii Mungu na ninataka kutembea katika kumtii Mungu. Kimbia hapa mbele niombe na wewe ili tumalize ibada ya leo. Unataka kupandisha utii wako kwa Mungu. Amenambia Yesu. Oh, mambo nimenyeshewa na mvua. Kurabashatalabakaya lapakula basika. Kuna mwingine unaota ukila nyama na unakula nyama na babu zako, unakula nyama na babu zako. Kula nyama katika ndoto ni uchawi, ni uchawi, ni uchawi, ni uchawi. Unaota ukila nyama na babu zako, kimbia mbele, Mungu anataka kukufungua. Karaboshata labakara likaposhata labazota ya labakara likapashata labalabazaya likapashata. Nikitana naomba uwe unakuja, sitaki nikitoka hapa unanifuata unaniambia ni mimi. Jana ilitokea nimeita mtu hapa, baadaye unanifuata ofisini unaniambia ni mimi, wakati nimekuita hujakuja. Unaota ukila nyama, njoo mbele, Mungu anataka kukufungua katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu. Kuraboshata na balabasaya likapasata lakapashika kwenye uvimbe katika jina la Yesu. Nguvu za kichawi out in the name of Jesus. Toka, toka kwa jina la Yesu. Achia uvimbe, nguvu za giza, nguvu za kichawi, toka. Unaondoka, unaondoka. Come out in the name of Jesus. Come out, come out in the name of Jesus. Na kupiga na nguvu za Mungu, na kupiga na radi, na kupiga na uwezo wa Roho Mtakatifu. Out in the name of Jesus. You are coming out. Toka uvimbe kwa jina la Yesu. Toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza uponyaji kuanzia leo. Uvimbe hauna nguvu tena. Yeyuka kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza.
Jina la Yesu Kristo, pepo kwenye sikio, toka kwa jina la Yesu. Achia maumivu yote kwenye masikio. Out in the name of Jesus. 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 Nguvu za giza kwenye masikio, nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu. Out in the name of Jesus Christ. Loka in the name of Jesus. Hautasumbuliwa na masikio tena. Nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu. Natangaza uko huru kwa jina la Yesu. Pepo kwenye masikio, toka kwa jina la Yesu Kristo. Funguka uwe mzima, funguka uwe mzima. Nguvu za giza kwenye masikio, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Namba yangu ya simu, unaweza ukaandika namba yangu ya simu.
Lakaboshata la
Namba yangu ya simu 0762 0762 16 66 53, 0762 16 66 53. Kituma hiyo message itakuja kwetu na Mungu akubariki sana. Amen.